Kama ndugu zangu nilivyoambia kwamba eneo lenyewe ndio hili.
Ni yani ni unyama
Waambie kwamba eneo lenyewe nakupa namba hapo
Yaani kwa sababu hata eneo la hili ni la kubabatiza. Huwezi ukapata eneo kama hili.
Yule muumini alitupa eneo hili unaloliona lote kote mpaka kule chini.
Kule chini kule.
Na zile milioni 22 ambazo tulifanya harambee, ndio nikasema hapana, wakati tunaanza tuanze na hiki hapa. Katika milioni 22 nikatia 10 hapa,
Milioni 22 hapa ukaweka milioni ngapi?
nikaweka milioni
10.
Hii milioni 10.
10 hapa, uimara ule.
Milioni 10.
Hapa sasa tunakaa wapi mtumishi? Hapa tutaabudu wapi?
Yaani nani wewe, swala la kukaa sio jamani, hebu kwa macho tu, hebu nani mzee Shayo njoo.
Hapa kwani hamwezi kujipanga vizuri hapa mkaka?
Nani njoo wewe, nani huyu, mwache kaa.
Sasa mbona amechoka hivi huyu?
Njoo na wewe njoo. Kaa. Haya, rudi hivi, wewe ingia ndani.
Tukijipanga vizuri tunatosha.
Haya, hapo hamtoshi.
Yaani hao ni masi yao.
Sio masiala. Yaani ni unajua tulipata kwa tabu hili eneo.
Mimi nilisema hivi wakati hiyo hela hapo ndo tunashusha kitu hapo.
Ngoja
Wote hapo
Jumba kubwa.
kabla tutashusha kitu sawa.
watatushangaa. Ndio.
Umesema hii kitu, hii takataka umejenga milioni 10.
Mzee.
Hii milioni 10.
Nisikilize mzee Shayo.
Hii milioni 10.
Acha basi. Ngoja akupe maelekezo
Mzee Shayo,
Hii milioni 10.
kwanza mzee Shayo.
ngoja nikupe, ujue mzee Shayo hanielewi. Sijui umenielewa.
Uwaga usikiliza maelekezo kwanza.
Mzee Shayo, mimi nilisema hapa niwe kwanza milioni 10, sawa?
Mtumishi, ngoja mtumishi. Hii ni nini?
Hii ni msauzi, sawa? Unaitwa mgongo mpana.
Blaza, hebu naomba nishikilie kwa sababu naona kama anataka kuruka kitu.
Huyu anaanguka.
Unaona sasa?
Huyu anaanguka.
Huyu ngoja nimshikilie, anaweza akakupiga vitu.
Sasa kwani wana hasira za nini? Mbona kitu kinaonekana?
Na hii huwezi hii.
Umejengea shilingi ngapi?
Hapa mimi nimepiga milioni 10 pamoja na ujenzi pamoja na kuwalipa mafundi.
Yaani pale eneo lile ndo tunajenga sasa lile jengo kubwa.
Haya, hapa sasa, madhabahu yako wewe iko wapi hapa?
Haya, tuseme wewe utasimama wapi na sisi tutasimama wapi?
Hapa madhabahu yako iko wapi? Wewe utasimama wapi, sisi tutakuwa wapi?
Jamani.
Jamani sisi tunasimama hapa, yeye atajibalansia kwa pale.
Subiri, subiri. Haya, nikijibalansia hapa, eh?
Hapo pasawa.
Haya, kwa mfano tu mvua labda kama ikazidi na sogelea hapa, nyinyi mtaniogopa.
Hii hela mmegawana. Hii hela mmegawana. Mtaitapika.
Milioni 10, milioni 10 ni hela nyingi sana, ni hela nyingi sana.
Sawa mtumishi, sasa hapa sisi.
Huwezi ukajenga eneo hili kwa milioni 10 nani pasta.
Waambie.
Huwezi ukajenga.
Mtumishi,
Eh?
Huwezi ukajenga.
hapa umejenga hapa milioni 10, si ndio?
Sikuelewi. Ndio.
Haya sasa kwa mfano sasa tuko kanisani hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunaabudu zetu. Nikabanwa haja, nitaenda wapi hapa?
Choo nilikwambia.
Haja za nini? Choo cha nini?
Mtu haya anataka kwenda chooni anaendea wapi?
Choo cha nini? Unatakiwa ujisaidie
Kujisaidia.
Wewe uko wapi?
huko.
Uko kwetu
Wewe
Hapo unakuja
hapo kwa mtumishi.
uko upande gani?
Mtumishi kuna vitu anakosea. Sasa kama choo milioni 10 tumejengea bani hapa milioni 10 sawa.
Hapa mmejenga shilingi ngapi hapa? Choo kiko wapi?
Milioni 10.
Choo sasa choo wewe huwezi ukatoka nyumbani ukaja kujisaidia huku.
Mambo ya kujisaidia hayo ni nyumbani ndugu yangu. Wewe hapa unakuja kwa nia moja ya kuabudu.
Sasa kweli?
Jisaidia unapokula hapa uri, hapo unakula chakula cha kiroho.